Kazi moja ya kile kikao cha ngazi ya taifa kwa maana ya halmashauri kuu ilikuwa ni kufanya maamuzi ya mwisho, kupitisha majina ya wagombea. Kile ni kikao cha mwisho kinachopitisha wagombea mbalimbali wa nafasi za uongozi ngazi ya mikoa na taifa. Mimi binafsi namshukuru Mungu kwanza, lakini pili namshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa umahiri mkubwa ambao anaendelea kuuonesha ndani ya chama na serikalini kwa kazi kubwa zilizotukuka anazozifanya. Lakini leo nikijikita kwenye Chama cha Mapinduzi, kwanza mimi niligombea nafasi ya neki mkoa wa Njombe. Kwa bahati mbaya jina langu halijapitishwa na vikao, na hii ni desturi ya chama chetu. Mnaomba watu zaidi hata 100 kwenye nafasi moja, lakini kanuni nasema angalau majina yanaweza kurudi matatu, yasizidi matatu. Kwa hiyo linaweza likarudi jina moja, mawili au matatu yenyewe. Kwa hiyo mimi nimepokea haya matokeo kwamba chama kwa safari hii kimeona kiwateue wenzangu kwenye ile nafasi ya neki ambayo tuligombea zaidi ya watu 16. Kwa hiyo chama kimeona kiwape nafasi wenzangu. Na mimi ilikuwa hivyo hivyo mwaka 2017 nilivyogombea nafasi ya uenezi wa mkoa, tuligombea wengi, lakini baadaye chama kikatuteua wawili na wanachama wakaja kunipigia kura mimi. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule. Mimi nimepokea matokeo na nimekubali kwamba wenzangu walioteuliwa ni wanachama safi ambao mmoja wapo anaweza kushika nafasi ya uneki akatuwakilisha sisi kama wananchi wa mkoa wa Njombe kwenye vikao vya kitaifa. Kwenye hilo ninamaliza hivyo, ninampongeza rais wetu kwa kuendelea kutanua demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Huu utaratibu unauonaje mwananchi?
Huu utaratibu na ukubali na nauelewa, na ukubali na uelewa, na siwezi kupingana na utaratibu wa chama kwa sababu mimi ni wa chama, chama sio changu, ila mimi ni wa chama. Kwa Chama cha Mapinduzi mimi ni mwanachama wake. Kwa hiyo mimi ni wa chama. Sasa kama chama ni kikubwa kwangu, mimi siwezi kukiamulia chama, ila chama kinaniamulia mimi. Na nimepokea kwamba utaratibu ni mzuri na uendelee kutumika kwa sababu unaendelea kukuza demokrasia na kufanya tubadilishane uongozi kwenye chama chetu kwa amani na starehe kabisa. Nimejiweka wazi kwamba maelekezo ya awali ambayo nimeyapokea ni kwamba tunaendelea kushikilia nafasi zetu za uenezi mpaka Machi 2023. Nitasubiri maelekezo ya chama changu. Kama kutakuwa na maelekezo ambayo yataonesha natakiwa kukabidhi nafasi, bado nitakabidhi kwa sababu nafasi hii ni ya chama, sio nafasi yangu. Nimesema chama ndio kinachopanga, sisi tunafuata mipango ya chama. Mimi nitabaki kama mwana CCM, nitaendelea kukitumikia chama changu pale nitakapohitajika, lakini sio lazima nihitajike kwa kuitwa. Kuna maeneo mengine wewe kama mfano mimi ni shabiki wa Yanga, umenielewa? Kuna maeneo mengine unaona timu inazorota, timu haina mapato, timu inafanya vibaya, ni lazima utashiriki kwenye usajili kwa kutafuta wachezaji wazuri, kwa kutafuta resource kama fedha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo na mimi kama mwana CCM nitaendelea kubaki kama mwanachama, nitatekeleza kazi ambazo chama kitaendelea kunipangia, lakini pia ziko kazi ambazo mimi mwenyewe kama mwanachama nitazifanya kwa uhai wa chama changu. Nimesema hata kama 2023 mwezi wa 4 baada ya chama kutoa maelekezo juu ya nafasi ya uenezi, nafasi ikipokelewa na mtu mwingine, nitabaki kama mwana CCM mahiri, mwana CCM kindakindaki. Nitaendelea kutafuta kura za chama na nitaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wangu wa chama, kwa sababu na mimi nilivyokuwa kiongozi kuna watu wako kule chini walinipa ushirikiano. Kuna watu wameniuliza kwamba kuna mali, kuna furniture ziko hapa CCM zimeandikwa Shikamoo Parachichi kwa maana ya majina yangu. Hizi mali ambazo ziko kwanza ofisi ya uenezi ya mkoa wakati naingia haikuwa na furniture kabisa. Kwa hiyo zile mali zilizopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, ofisi ya uenezi na ofisi zingine ambazo mimi nilizileta hapa kwenye chama, hizo mali zinabaki za chama kwa sababu mimi ni wa chama na mali nilizozileta nazo ni za chama, nitaondoka nazo kwenda wapi? Nilizileta hapa ili ziweze kufanya kazi za chama, ili tuweze kuwahudumia. Nilileta furniture mbalimbali, nilileta vitu vingi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vimebaki hapa Vitabaki kama mali ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama mimi sintakuwepo, siwezi kuondoka na kitu chochote ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa, kwa sababu wako viongozi wengi, wengine wamejenga hizi ofisi, wamenunua makompyuta humo ndani, basi wakiacha uongozi maanake waondoke navyo. Hatuwezi kufanya hivyo, hatuwezi kuwa wanachama ambao tumepoteza akili kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ndugu waandishi, hilo swali na wajibu kwamba mali zote ambazo ziko ndani ya jengo la chama zitabaki kama mali za CCM na tutazisajili sasa kama mali za CCM na tutaondoa kabisa. Kwa mfano, kuna mabenchi yameandikwa shikamoo parachichi, kuna meza humo ndani za gharama nilizinunua, kuna viti vya gharama vya kuzunguka viko ofisini. Hivyo tutaviacha viendelee kutumika kwenye ofisi ya chama kwa sababu chama ni cha kwetu.